We are talking about a program that has been dead for 20 years, and the challenges that we are facing are not challenges of failure, they are challenges of success.
Ulikuwa ni wasaa wa Wizara ya Kilimo kujipiga kifua baada ya wakulima kupata mavuno kupita kiasi msimu huu. Hii ni licha ya mazao hayo kukosa soko. Sasa Wizara ya Kilimo inasema shughuli ya kuyanunua mazao hayo haswa mahindi imeanza rasmi.
We have bought, as of yesterday, 7,000 bags from the farmers. The farmers have already sold about 5,000 bags to their neighbors and the persons who had a need for food around that region.
Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini inasema zao nono la wakulima linatokana na utafiti na hasa pamoja na usambazaji mwema wa mbegu na mbolea mwaka uliopita.
The abundance of grain, whether it is maize, whether it is beans, whether it is rice, is because of what seed went out to the farmers. Without provision of seed, you cannot get the surplus now we are getting.
Tangazo la Wizara ya Kilimo kuwa itanunua mazao ya wakulima bila shaka sasa ni afueni kwao. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.